Kuna tetezi kuwa ManziWaKibera ndio alikupa yani pressure sana mpaka ukaamua kuchange jina. Kuna hizo tetezi ambazo watu wengi sana walisema, ManziWaKibera pia alisema, yani ManziWaKibera mwenyewe alisema yani hataki kuitwa hivyo.
Watu wa gani? Sema enda alisema, usiseme watu.
Yeah.
One thing I should say, sitaki kumuongelelea yeye kwa maana yeye si mtu kwangu, yeye ni mwanamke kama mimi. Yeye ni manzi kama manzi wengine. Na si alinipa pressure. Nilijua tu yani I'm supposed to change the name because I want to go far.
Ama so uliona kuna mamanzi wengi, kuna manzi wa Nairobi, kuna manzi wa Mombasa, kuna Jude.
Hao wamejitokeza wakati nisha change jina. Yeah. I've already changed the name before wakuja.
So na ukiangalia hiyo wengine wanaitwa mamanzi, unaona ni vibaya ama iko sawa tu kuitwa manzi?
Si vibaya kwa sababu kila dem ni manzi.
Juu kuna wengine wanasema change majina, change majina kutoka manzi kwenda kwa majina mengine tofauti.
Ndio hiyo hiyo, si mtu, ni ManziWaKibera alisema hataki wasichana wengine wajite manzi, and I still warn her that hiyo jina si yake.
Wewe unaona ni
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea. Eyo, mambo vipi? Rada ni gani maze? Johncena Silver ndani ya Johncena Silver TV tukiwa na Brighton the PL Lamonike TV. Kawaida yetu ni kama kawaida bro. Hebu tupige introduction pia nyinyi tujue nyinyi nani mkumbukwe.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Unajua sitaki nile maneno mengi sana, maana leo tuna mwanadada fulani amazing zaidi aise. Lamonike kama kawaida, kama K aise.
Kwani wewe ni brother yake President Ali?
Watu wengi wanasemaga hivyo, lakini maybe ni ndugu yangu, sijui. Brother, brother Meni.
Mimi niko fresh, tuchangamkie kitu before giza ingie.
Let's go. Tuko na mrembo mmoja hatari sana kutoka Kisii. Alikuwa anaitwa ManziWaKisii, si ndio? Mbona ukachange jina?
Because ManziWaKenya.
Manzi wa? Why?
I want to go far. I want to go international. That's why I changed the name.
So ulikuwa ukiitwa ManziWaKisii huku uende far.
No, I didn't sikuwa na hiyo, but nataka, unajua nikiweka Kenya, people out from Kenya watataka kujua huyu ManziWaKenya ni wa wapi.
Wenye wako Saudi Arabia.
Okay,
Wenye wako out of Kenya, Saudi Arabia, Uganda, Dubai, everywhere. They will want to know huyu ManziWaKenya ni wa wapi. So wakikuja kutafuta wa Kenya pia watajua I'm from Kisii. So niweke wa Kenya watajua tu bado mimi Mkisii.
So ni tuseme nani aliku inspire ukachange jina?
Nobody, I just inspired myself. Yeah. I just thought it's a good thing. I know 1 year from now, ManziWaKenya will be a big deal.
Sasa watu kama una watch kwa Johncena Silver, kimbia kwa Lamonike TV na Brighton the PL you subscribe. Na kama una watch kwa Brighton Lamonike, kimbia kwa Johncena Silver, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida, unajua tu. Tuko na
sasa nilikuwa na swali fulani ambalo nakuuliza Manzi wa Kisii. Oh, wewe ni ManziWaKenya, si ndio?
You can use both of them because it's me.
Okay, fine. Okay, so kuna tetezi kuwa ManziWaKibera ndio alikupa yani pressure sana mpaka ukaamua kuchange jina. Kuna hizo tetezi ambazo watu wengi sana walisema, ManziWaKibera pia alisema, yani ManziWaKibera mwenyewe alisema yani hataki kuitwa hivyo.
Watu wa gani? Sema enda alisema, usiseme watu.
Yeah.
One thing I should say, sitaki kumuongelelea yeye kwa maana yeye si mtu kwangu, yeye ni mwanamke kama mimi. Yeye ni manzi kama manzi wengine. Na si alinipa pressure. Nilijua tu yani I'm supposed to change the name because I want to go far.
Ama so uliona kuna mamanzi wengi, kuna manzi wa Nairobi, kuna manzi wa Mombasa, kuna Jude.
Hao wamejitokeza wakati nisha change jina. Yeah. I've already changed the name before wakuja.
So na ukiangalia hiyo wengine wanaitwa mamanzi, unaona ni vibaya ama iko sawa tu kuitwa manzi?
Si vibaya kwa sababu kila dem ni manzi.
Juu kuna wengine wanasema change majina, change majina kutoka manzi kwenda kwa majina mengine tofauti.
Ndio hiyo hiyo, si mtu, ni ManziWaKibera alisema hataki wasichana wengine wajite manzi, and I still warn her that hiyo jina si yake.
Wewe unaona ni
Juu hao wanawake wote hapa nje ni mamanzi.
mamanzi eh?
Yeah.
Na kuna muda fulani ambao mlikuwa mnaonekana sana na Eve Mungai kila siku mko pamoja. Inakuwaje leo siwaoni pamoja? Yani umepita muda mrefu sana ise. Mbona?
I know, but you know everyone, kila mtu ana hustle, kila mtu anatafuta chakula. You don't expect me kuniona kwa wall ya Mungai Eve kila each and every time. Juu pia ana watu wengine anafaa kuinterview.
Yeah.
Yeah, but tutapatana tu.
Okay.
Dunia ni ndogo.
Kuna kitu ambacho pia kimekuja yani hivi ghafla tu yani ise. So kuna tetezi pia yani ulilipwa mpunga mkubwa sana na Eve Mungai, hivi ni kweli?
Hiyo ni yetu, msitake jua.
Ulipopo kama pesa ngapi hivi?
Ah, pesa mingi, msitake jua, pesa mingi sana.
Na mbona siku hizi sijai kuona mkiwa na Mungai?
Juu kila mtu ana kazi yake na nimewaambia haezi niweka kwa wall nini zangu, interview zangu zikuwe ni za ManziWaKenya peke yake, ManziWaKisii peke yake. She needs to interview other people.
Juu hata tukiangalia kwa YouTube yake, interview zako ndio ziko views mingi sana. Umeona, umegundua?
Nashukuru Maulana.
Au sio? So waambie watu kwanza waende kwa subscribe kwa YouTube yako, kuna YouTube. Tulikuwa tusahau, tumesahau.
Yeah, guys, go subscribe to my YouTube channel, like, share and comment at ManziWaKenya. Instagram ManziWaKenya, TikTok ManziWaKenya.
Na leo tunafanya nini hapa?
Kabla bado hajafika kwenye hilo swali, ngoja bado nimuulize swali simple tu. Kitambo ulikuwa unafanya kazi kwenye klabu, ulikuwa ni mwanadada fulani ambaye anakinengua viuno sana ise. So inakuwaje mbona leo usikike sehemu yote ama unafanya chini ya maji?
You know, that time kulikuwa na hii, unajua ukishaingia kwa limelight watu watakutafuta nini nini. But sasa you know me, I have a family I need to take care of. So siwezi kukimbisha limelight na bado nina familia ya kutake care of. That's why sometimes siko online kila saa.
Naona kuna hii simu gani? iPhone. Simu wewe, simu kubwa.
Wewe acha.
iPhone, hii iPhone gani?
Hii iPhone 13.
Una wababas.
iPhone 13, iPhone.
Acha hizo.
Ama ni mbaba amenunua hii.
Mimi I don't deal with wababas.
Unajua iPhone 13?
Hii ni hustle tu.
Unajua iPhone 13 kama 130 to 150K.
Ni hustle tu kujipa jo. Kuhustle hard. Na si lazima ujigambe ya.
Inalipa, YouTube inalipa. Jina inalipa ukiwa na manzi, ukiitwa manzi wa inalipa, eh?
Hapana, hiyo si wachoche.
Juu kuna watu nafanya interview kwa YouTube zetu wa mamanzi, so wanasema au mamanzi wana benefit nini kutoka kwetu?
Mamanzi wa gani?
Wenyewe wana manzi wa nini, manzi wa hiyo manzi, hiyo majina.
Wana benefit aje? Sikuelewi.
Wanafaidika vipi? Wana faida gani wanapata?
Mimi nafaidika kifaida kyangu na kazi yangu, si juu ya jina. Hapana, nina kazi ya kufanya. Kama mlivyosema eti na dance kwa club, that's my job and I get paid for that. Yeah.
Inalipa vizuri. Unajua kazi ni kazi, bora kazi sio?
Bora malipo bro. Yeah. Bora inanilishia familia, it pays my bills, it takes care of me.
Ulipe nyumba, usifungiwe keja.
Yeah.
So kuna familia kubwa.
Na familia kubwa.
Gani hiyo? Unajua sema hii ni nini ama unatoka kuna mboga?
Na familia kubwa lakini hamwezi jua sasa, mtajua maybe after 2 years from now. Yeah.
So umetoka kuna mboga, mbona ujibu?
Hapana, hizi ni zawadi tu yani.
Zawadi ya nini? Hebu tuone. Ama umeniletea zawadi?
Mbona kuona? Hii si yako, hii si yako. Hii si yako.
Ama ni ya Brighton? Tuambie tu.
We never know. Let's just chill. Tutajua.
Na sasa unajua tunataka kujua kiini haswa kimetuleta hapa nini?
Kini asua. There's something going on. Hii inaitwa sijui wedding ground challenge ya ObidanDela.
Ya ObidanDela. Ex husband to ManziWaKibera.
I don't care.
So wewe unataka uchukue pia wewe.
Si kuchukua, mi ndo mwenyewe.
Uonje, unataka kuonja usikie.
I'm just here to let them know like he's taken. Yeah.
Okay, una ujumbe kuwa kuna wale wanawake ambao wengi sana wamejitokeza, kina Manzi wa Nairobi, Manzi wa Mombasa, Manzi wa Meru ambaye ni Judy Magambo, yani wanawake wengi ambao wanakupiga competition. Una feel aje, yani unaweza washinda kweli?
Na alafu ujue manzi wa Meru si manzi, ni boy, ni gay.
They can't compete where they don't compare. Yeah.
So unajua ukiongea kizungu atakuja kusema una kama this Jojo.
No, okay, let the best win. Yeah, let the best win. But the best wife win.
Kuna this Jojo unamjua? Huyu Mjaluo.
Jojo ndo nani?
Mjaluo huyu wa nini?
Ai, mmeweka nini mbali, eka hapa basi.
Unaogopa?
Nitapata nimezikula. Yeah.
Unamjua?
Simjui.
Pia yeye ako kwa hiyo Obida anamtaka mbaya sana.
Jojo ndo nani?
Utamjua tu.
Ah, simjui kwa sasa basi.
Ya co-wife.
Ah, ashafika kwa wife. Mi haya sijamuona, nikimuona ndo nitajua. In the meantime, let them know he is taken.
Okay, ni kitu gani ambacho maybe kina kuonyesha kabisa wewe ndio mshindi kwenye hii competition I say?
Uko na nini hapa?
Si story na ushindi, mi najua mi ndo bingwa.
Kupata mchumba.
Na sasa Obida maybe Obida unajua anataka mwanamke mzuri, mwanamke mwenye anaweza mtunza vizuri kwa vitu zote mpaka kitandani pia.
We will know that after the show.
Unajiaminia?
We will know that after the show.
Na ujue Obida anapenda kukisi wanawake.
Let the compete start.
Na kubeba mgongoni.
Sasa wewe mbona unaniambia kwani ushaimkiss?
Na kubeba mgongoni.
Ushaimkiss?
Mimi nishaiona kwa video mingi.
Hizo ni video. In reality, I know him.
Unajua Thrive 254.
I know him. I know him better than you. Trust me.
Kuna kijana unafanya naye show kwa Thrive 254 kwa YouTube.
Hiyo ni show ndo nakwambia underground.
Na ni real, kitu real.
Kwa ground vitu ni different.
So maybe una ni nini umebeba nini kwanza? Unajua ukisema zawadi
Nimembebea zawadi, mmemaliza maswali zingine ndo tukuje hapa.
Mko na swali bro? Brighton, uko na swali ama baridi?
Niko fresh, najua nangoja maswali kwenda huku mbele mbele.
Baridi na kunyorosha.
Kwa sasa hivi niko fresh.
Fresh babida.
Uko fresh baridi.
Niko fresh barida.
Kama Steve Simple Boy.
Ako fresh baridi bana.
Okay, nimekaa kumwangalia, nimekaa kumuona, nilisikia asikii vizuri, so I just come and see him. Asikii poa, ako na kahoma homa hivi. Yeah.
Na ni muda mrefu hatujakuona sana. Muda mrefu sana unajua watu wamekumisi mbaya.
I'm back. I'm back like I never left.
Waambie humo.
I'm back like I never left. Acha kwanza nitoe hizi wana hizi macho zangu kubwa.
ManziWaKisii, ManziWaKenya.
I'm back like I never left.
Ashajenje jina na YouTube niona wewe ni ManziWaKenya.
Yeah, mi ni ManziWaKenya. They need to know me.
So ndio mama wa Kenya mzima.
No, mi si mama ya mtu, mi mama mtoto wangu peke yake.
Mama wa mademu wa ManziWaKenya.
No, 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 no. Mi ni mama ya mtoto wangu peke yake. Na wenye watakuja, wenye Obidana ataniongeza.
So unataka kuongezwa ngapi?
Tutajua hiyo, tutapanga, hatujaamua.
I wish Obidan angekuwa hapa, hii show ingekuwa poa bana.
Tuweza mpigia, but sasa shida asikii poa, shida sijui kama atakuja.
Hebu nimtafute by the way.
Una namba yake?
Nikose na mimi ndio najaribu kumtafutia bibi. Acha nione kama anaweza kuja.
Sijui kama atakuja juu anasikia vibaya.
Shika hivi niongee naye hapa. Uko wapi ba? Kuja hivi nikwambie.
Endelea kugonga na mrembo bana Spider Man.
Okay, unajua. So unajua maswali ni mengi, muda ni mchache, sijui za kwaje unajua.
Sawa. Kuja anakuja.
So amesema anakuja. Oh, itabidi tukate kidogo.